MC Mshiti hapa 025, niko na madada zangu hapa wanapenda kulamba lolo. Na leo nimesikia kuna wa pure, kuna wa permanent, kuna wa perfect na wa poa. Kwanza nitawauliza swali na mtaanza kujitambulisha. Nitakuita nani?
Kwa majina naitwa MCA Matatizo kutoka pale Khulwanda Mumias. Mpoa, mi vile naona kwa akili yangu ni ile wasichana ambao walikuja na meli kutoka ng'ambo hadi huku Kenya.
Bado hajasema.
Unajua huku kwetu ni Kenya, si ati wapi Kenya, huku ni Kenya.
Hii ni maajabu.
Wewe sasa ndio maana akaitwa mpoa.
Okay, sawa. Acha tuende upande wa kushoto. Unajitambulisha kwa jina kama nani?
Mi najiita Evans Actor 254. Hiyo swali unauliza mpoa. Mpoa kwanza ni demu ako na pesa, alafu ako na haga. Kwanza umeona dem bila haga ni kama timetable bila PE. Sasa mpoa ni kitu iko complete. Demu ako na pesa, ako na haga na ako na kila ki.
Ako na kila kitu.
Hiyo ndio meaning ya mpoa. Yaani kitu verified, kitu fine, kitu imeiva, kitu tamu, mwana inyanya, mwana indungu. Hiyo sasa ndio mpoa.
Hiyo ndio mpoa.
Eh.
Okay, sasa tumepata kupata maana ya neno mpoa. MC Matatizo, uko na neno gani ya mwisho?
Yeah. Mimi ya mwisho pale nilikuwa nataka kusalimia mamangu wa Anjala pale, namwambia huku tuko kuna mambo mazuri mazuri mazuri. Hiyo ndio hata nilikuwa nataka nisalimie Kenya, nilikuwa nimesahau.
Iko sawa. Okay, sawa, iko sawa.
Acha kwanza nisalimie Kenya. Mi pale nasalimia Kenya, nawaambia Mungu abariki sana.
Abariki.
Abariki abariki.
Una maneno gani ya mwisho?
Maneno niko nayo ya mwisho. Wase. Unajua kuna wase wanasemanga tu wase hawana content. Mtu hana content anasemanga mse hana content. Meanwhile, fikeni Evans Actor 254, msubscribe, kila kitu itakuwa fine.